E bwana, aliye mbele yangu ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia ni mshabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni mkereketo wa klabu ya Simba, lakini pia ni mnywa maji ya bendera wa klabu ya Simba, na inapobidi kuwa mwanaharakati kutetea Simba, basi yeye huifanya kazi hiyo kwa daraja la juu kabisa. Lakini huyu anapatikana kwenye tawi moja mashuhuri zaidi Dar es Salaam, si lingine ni Unstoppable Simba Unstoppable, hapa maeneo ya Karume sokoni Ilala, Dar es Salaam. Kwa majina ya kamili ya kiushabiki ni GB64 ama mwite Teacher. Bwana Teacher, safari yangu kutoka kwenye milima na mabonde huko kuja kuzungumza na wewe, nataka tuzungumze vitu nje ya box, tuzungumze nje ya mstari kabisa. Kwa sasa kwa Watanzania wa jadi klabu ya Yanga ni kama utani hivi, lakini inaonekana hali sio sawa sawa, sijui mnapata. Sasa nataka uniambie kwa uzoefu wako kwenye mpira wa Tanzania, hasa vilabu hivi vikubwa viwili vya Simba na Yanga, iwe mzee Magoma yuko sahihi ama hayuko sahihi, unaiona Yanga itatoka salama kwenye hili zimwi?
Hii huwa mara nyingi ndipo panapoanzia swala la kushuka kwa performance ya timu, kwa sababu unajua, afadhali tungekuwa tuna wachezaji wa ndani tu ambao wanajua tabia na mienendo ya vilabu vyetu hivi, wachezaji wa ndani. Lakini unapogusa professional players, basi kila kitu chenu kinatakiwa kiende kiprofessional professional, na ndio hilo pelekea hata Simba sawa, eh? Kipindi kilipoanza hii mambo ya migongano migongano ndicho kipelekea Simba kufanya vibaya tangu kipindi cha uchaguzi kile, Simba inaanza mvutano mvutano na nini, ndipo hapo hapo Simba ilipopotea mazima, sawa, kwa sababu a professional player yeye anapokuja hapa, maana yake anataka kila kitu kiende by professional. Kama utawala ukae sawa, kwa sababu utawala uliotulia yeye anajua ndo atapata stahiki zake vile inavyotakiwa. Lakini kupitia mambo haya, hata hawa wawekezaji wetu nao sometime wakishaona migogoro migogoro ya design hii, huwa mara nyingi hawekezi ile totally kwa miguu miwili, huwa na mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, kwa sababu anajua lolote linaweza likafanya nini, likafanyika. Kwa mfano hili swala la alilozungumza Magoma hili sasa tayari ashampa special alert GSM kwamba usiingie miguu yote, mguu mmoja uwe ndani, mguu mmoja uwe nje, kwa sababu akiojiwa anakwambia "Ah, mimi sijaja kuwatoa GSM", lakini ukiangalia sawa, kutokana na ile hukumu ya mahakama, maana yake mahakama haiutambui, yani ile hukumu haiutambui huu uongozi wote uliowekwa madarakani, ina maana haiutambui hii katiba, na hii katiba si ndio walioweka wale, tafsiri yake hawatambuliki wale. Kwa muda wowote, yani Magoma yeye akiamua sawa, aichukue ile hukumu yake aikazie, awape pressure, maana yake uongozi lazima wote ufanye nini? Lazima utoke, ili waachane na hii katiba, wafuate sasa katiba ya zamani. Kwa hiyo warudi tena kwenye mwenyekiti, sio tena swala la rais. Kwa hapa sasa inaleta mgongano baina ya nini? Baina ya wawekezaji pamoja na nini na klabu. Umeelewa? Kutokana na hii migogoro migogoro. Lakini timu ikiwa imetulia, ndipo pale utapata uhalisia wa uendeshaji wa nini wa klabu. Lakini kwa ile alilolianza Magoma by experience litaleta mgongano mkubwa sana ndani ya nini, ndani ya Young Africans, na inawezekana ikawa chanzo cha kushuka kwa performance ya nini ya Yanga, kwa sababu wachezaji waliokuwepo ni wachezaji wakubwa, wanahitaji malipo makubwa, alafu mtoa malipo ni nani? Ni GSM. Na GSM naye mguu mmoja utakuwa ndani, mguu mmoja utakuwa wapi? Utakuwa nje, kwa sababu hana uhakika na kile kinachoendelea mpaka sasa, hajui, kwa sababu Magoma ameweka kama kificho fulani, umeelewa? Kwa sababu nakala ni kweli amepewa, ameshinda kesi. Sasa kama ameshinda kesi na kesi aliyoshtaki pale, alishtaki baraza la wadhamini kuhusu swala la ile katiba. Kama ameshinda, maana yake hii katiba iliyokuwepo sasa iliyopitishwa yeye haitambui. Katiba inayotambulika ni ile ya zamani, na katiba ya sasa hivi ndio iliyowaweka hawa. Sasa tafsiri yake nini? Maana yake huu uongozi wote hautambuliki, sababu wote umeingizwa na katiba mpya. Kwa pale sasa unaleta mgongano na GSM. Huyu injinia ni mtu wake, alimleta ili aje kusimamia mambo yake, na ndio maana akampenyeza penyeza mpaka amekaa pale juu. Sasa leo akija akitolewa, tafsiri yake tunarudi kule kule, yani mimi nitoe hela niwape wao, wao sasa ndio wafanye kila kitu. Hawezi kukubali kwa sababu alishafanya hivyo, alishapigwa sana. Umeelewa?
Umenipa mwanzo wa mazungumzo yangu vizuri sana. Saa hizi mguu ndani mguu nje Yanga kwenye mazingira yake, tajiri ambaye anaendesha timu hajiamini kama atabaki salama.
Na ajua mahakama kesho itaamua nini, haijulikani nani atakuja kunitoa hapa na vitu kama hivi hapo. Sasa swali linakuja hapa. Unafikiri mzee Magoma anataka kuwaondoa tu baraza la wazee wadhamini wale, au anataka nini kwa Yanga? Yaani kwa sababu Yanga imechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Yanga imetoka kucheza robo finali, tena robo finali ya kibabe barani Afrika. Yanga imetulia na mafanikio, lakini ndo mzee akaibuka ni mzee. Unaona kwa akili yako nyepesi, kwa saikolojia yako unavyoona, mzee anataka nini? Anataka apewe pesa, apewe cheo, apewe nafasi, atambulike, ama anataka mabadiliko mengine? Au kuna mtu anataka kuingia pale?
Mimi nadhani huyu mzee yuko sahihi, na kama angekuwa anahitaji pesa mzee Magoma ameanza kitambo sana huyu jamaa. Sasa hizi angekuwa kashatulizwa. Na ile hukumu anayo kama mwaka mzima sasa hivi tangu itoke. Angekuwa ameshatulizwa. Na sio kama Yanga hawana taarifa au GSM hana taarifa kwamba Magoma yuko mahakamani anashtaki Yanga. Umeelewa? Sema imekuwa ni kitu undercover. Yani behind the scene, kimya kimya. Yeye anachotaka ni mustakabali wa timu yake. Unajua sisi vijana wengi tunachoangalia ni matokeo mazuri. Matokeo mazuri ni sawasawa na mtu aliyejikata na kisu au upanga au kiwembe, hapo akachukua akapaka asali, hapo akawa analamba. Ukiwa unalamba maumivu yale huwezi ukasikia, utasikia utamu wa asali, ila asali inapoisha sasa ndo ukipagusa kwenye kile kidonda ndo utasikia uchungu wa kidonda upoje. Si umeelewa?
Sijakuelewa.
Yaani namaanisha asali, kidonda ndo timu ya Yanga. Asali ndo haya matokeo mazuri wanayoyapata Yanga. Ile kulambalamba ile ni sisi mashabiki sasa wa Yanga wanalamba ile asali. Yaani wanafurahia, maana yake yale matokeo mazuri wanayoyapata. Lakini siku ikitokea sasa asali imeisha, yaani matokeo mazuri yameisha, kimebaki kidonda, kidonda ndo timu yenyewe ndo imebaki sasa. Inaliwa. Tafsiri yake pale ndo atakapostuka, panauma. Ndo atakapostuka kumbe tunaibiwa. Lakini kwa sasa kila mtu haoni. Kwa sababu watoto wengi wanaoshabikia hizi timu sasa hivi na wanafurahia matokeo ni hao watoto waliozaliwa 2000. Hawa hawana cha kuelewa, hawa wanachoangalia timu inafanya nini, inapata matokeo ya aina gani, ndio wanachoangalia. Hawaangalii timu baadaye inatakiwa iweje, huko ilikotoka hapa ilipo na huko inakuelekea inatakiwa iweje. Umeelewa?
Nakupata uzuri.
Sio, umeelewa eh?
Okay, kwa maana ndio tatizo.
Eh. Yaani ni sawa sawa na kidonda. Mfano na kidonda. Umechukua mibende juu umekifunga funga ili nzi asikiguse kile, kwa sababu nzi akigusa sikinauma. Upepo ukiingia sikinauma. Wewe unakifunga funga kile kidonda. Nzi sawa atakuwa akugusi, vumbi litakuwa lingii, upepo utakuwa upigi, lakini je, kile kidonda kina usalama huku ndani? Sijui umeelewa?
Nakupata uzuri.
Kile kidonda huku ndani kina usalama?
Yanga wako salama.
Kwa hiyo wewe utapata raha kwa muda ule.
Unavaa suruali.
Uke unavaa suruali vizuri, ukifungua sasa siku umekaa siku tatu nne, ukifungua kile kidonda, ndani kidonda kimeoza. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Ndo sawa na hizi timu zetu mbili, Simba na Yanga. Matokeo ndo lile bandage, sisi tunafunga, tunashangilia tu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ndani kidonda kiko salama, kidonda ndani kinaoza. Umeelewa? Sasa ili kisioze, maana yake tufuate taratibu na kanuni za ufungaji wa kidonda. Yaani nikimaanisha kwenye klabu tufuate taratibu na kanuni ambazo ni katiba ya kuviendesha hivi vilabu. Tusiangalie matokeo tu. Wewe utamwangalia umeletewa chama.
Acha we.
Wewe utaangalia leo una Aziz Ki, una Pacome.
Acha we.
Lakini je, hawa kina Azizi na Pacome watakuwa endelevu? Umeelewa? Ndio hivi vilabu vinavyoendeshwa. Huwa mara nyingi hata Simba kipindi kile misimu minne ile tumekaa kimya. Ukimuuliza mtu akwambia, ah, wewe nenda wewe. Wewe unataka kutuharibia Simba yetu. Wewe unataka umtoe bosi wewe. Kila mtu anapiga kelele kivyake. Kwa nini? Timu ilikuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo ukizungumzia jambo lolote linalohusu katiba, yeye anarudi kwenye matokeo. Kwamba timu inapata nini matokeo, wewe unachotaka nini? Si umeelewa?
Wewe unachotaka usogeze nini hapo kwanza?
Lakini mwisho wa siku
Nataka usiende hapo. Hapo nataka yani mjadala ni utoe kwenye Yanga nilete hapo kwenye Simba kwenye miaka 4. Bwana huyu ni GB 64. Yaani GB 64 tafasiri kwamba ni mtu ambaye fikra ama fikara zake ziko sawa sawa. Lakini kitaaluma pia huyu ni mwalimu, ndio maana tamathali, semi, ngano, visasili vinatajwa sana hapa. Anapozungumza mifano jadidi na mifano anuai, manake ni mtu alienda shule sana. Ametoka kuizungumza Yanga na kile ambacho mzee Magoma amekifungua ama amekianzisha.